Inasema, maana maandiko matakatifu yasema hivi, kwa Farao nilikufanya mfalme, ili kwa njia yako uwezo wangu ujulikane na jina langu litangazwe popote duniani. Ni wazi basi kwamba Mungu humhurumia yeyote anayetaka kumhurumia, na akipenda kumfanya mtu awe mkaidi humfanya hivyo. For the scripture says to the king of Egypt, I made you king in order to use you to show my power and to spread my fame over the whole world. So then God has mercy on anyone he wish, and he makes stumble anyone he wish. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, I say thank you because of your word. As I'm going to speak your word to your people, Lord, I pray so that you may use me as your vessel for the glory and honor of your holy name. Satan, right now, I bind you, you have no power in Jesus' mighty name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name we do pray and we believe together. Amen. Sijali hiyo ni mic inavuruta, inavuruta, hiyo ingine iko kwa church ingine, kwa hivyo usistuke. Bwana Yesu asifiwe. Katika hebu tusomee hiyo mstari wa 17. Inasema, nilimfanya Farao moyo wake kuwa mgumu ili nionyeshe nguvu zangu. Kuna mambo utapitia ili Mungu aonyeshe nguvu zake. Hebu soma katika jina la Yesu.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili,
Yasema anje maandiko? Nilikusimamisha kwa kusudi hili,
ili nionyeshe nguvu zangu kwako.
Ili nionyeshe nguvu zangu kwako. Kuna ile inasema nilifanya moyo wa I hardened the heart of Pharaoh so that I may show my power. Kuna mtu ako na Biblia inasema hivyo, nilifanya moyo kwa Farao kuwa mgumu. Kuna hii yangu ya King James iko kwa simu inasema I hardened the heart of Pharaoh so that I may show my power. Na hii inasema nilikufanya mfalme na nikakungumisha moyo ili nionyeshe nguvu zangu. Nataka nikwambie leo Bwana amenituma kwamba kuna mambo utapitia, kuna hali ngumu utapitia, kuna uchumi yako itakuwa ngumu, ili Bwana atakapogeuza maisha yako na kukubariki, ili nguvu zake zitaonekane katika familia yenu. Maybe mlizaliwa mkiwa maskini, mkateseka, mkateseka. Bwana aliwafanya mzaliwe mkiwa maskini, ili akiwabariki akaweze kuonyesha nguvu zake. Siku ya leo nimekuja kukuambia, Bwana anasema nilifanya Farao kuwa mfalme na nikamgumisha moyo wake ili nikaonyeshe nguvu zangu. Farao alikataa kutoa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini wakati aligumisha moyo, naye Bwana alionyesha nguvu zake. Usijali leo kwa ile hali unapitia, usijali kwamba uchumi wa Kenya ni mgumu. Bwana amefanya uchumi wa Kenya uwe mgumu ili akakubariki na aonyeshe nguvu zake. Mtu aseme amen. Praise be to God. I hardened the heart of Pharaoh so that I may show you my power. Bwana amefanya kuwa na umaskini. Bwana amefanya familia yenu muwe na maisha ya kung'ang'ana, ili atakapowabariki mujenge manyumba, ili atakapowabariki mununue magari, ataonyesha nguvu zake. Watu wa dunia nzima wataweza kujua kwamba kuna Mungu. Wakati Bwana aliokoa wana wa Israeli, wafalme wote wa dunia walijua ya kwamba kuna Mungu. Wale wafalme walikuwa Kanaani, Biblia inasema wafalme watano walitetemeka walipoona vile Bwana ameokoa wana wake na mkono wa nguvu kutoka kwa Farao, kutoka kwa nchi ya Misri. Bwana aligumisha huyu jamaa moyo ili asuilie watoto wake, ili Bwana aonyeshe nguvu zake. Yale mambo Imetokea, hata hiyo vita imetokea ya kanisa, Bwana anataka kuonyesha nguvu yake. Bwana anataka kuonyesha uwezo wake. Bwana anataka kuonyesha akibariki mtumishi wake, akinibariki hapa Pipeline, nimekuwa niking'ang'ana, Bwana ameachilia ning'ang'ane, ili wakati anaenda kunibariki, wakati anaenda kunipa ngari, wakati anaenda kunipa kanisa kubwa, ili watu wakaweze kujua hakika dunia nzima kuna Mungu aliyeinua mtumishi wake. Nataka nikuambia kwamba Bwana amenituma akaniambia, hiyo hali unapitia ni kwa maana mwishowe Bwana ataonyesha nguvu zake, atajitukuza kwa maisha yako. Si mtu aseme amen. Praise be to God. Bwana alitoa wana wa Israeli akangumisha moyo wa Farao ili aonyeshe anaweza pasua bahari wakapita, ili aonyeshe kwamba anaweza toa maji kwa mwamba wakakunywa, ili aonyeshe kwamba anaweza wapea chakula ya mana. Bwana alingumisha moyo wa Farao akakataa kuachilia wana wa Israeli ili Mungu akaonyeshe nguvu zake. Leo hii Bwana amenituma nikuambia kwamba amengumisha moyo ya watu wanaokusuilia, wanaokupinga, ili Bwana akikuinua, ili Bwana akikubariki, ili Bwana akikutoa katika kung'ang'ana, siku moja watasimama waseme, surely there is God of heaven, because this man, hii matendo Mungu ametendea ujamaa si kwa uwezo wake. Katika ukoo wao hakuna mtu amewahi inuliwa kama huyu. Katika mbari yao na ukoo wao hakuna mtu amewahi endesha gari kubwa kama hii. Bwana amengumisha moyo ili uteseke, amegumisha moyo wa mapepo ili akutese, ili ya kwamba siku ile atageuka na kukuokoa. Watu wote dunia nzima, watu wote wa familia yenu, watu wote wa ukoo wenu wakaweze kujua kwamba kuna Mungu. Ninajua kwamba kuna kitu Bwana anaenda kutenda kwa hii kanisa, kuna kitu anaenda kutenda itasababisha kwamba watu wa Pipeline watajua kwamba Prophet Joseph Maondo Mutiso ako na Mungu. Prophet Joseph Maondo ako na Mungu wa mbinguni, ako na mafuta, ni kwa maana amepenya, ako na mafuta kwa maana ameendesha gari. Washirika wameona Mungu, wamekuwa wakilemewa kunipa nyumba ya 3,000, saa hii wameanza kuhamia manyumba ya 15,000, wameingia manyumba ya one bedroom, wameingia manyumba ya two bedroom. Bwana anasema nikangumisha moyo wa Farao. Ule Farao amengumisha moyo katika hiyo kijiji unakaa, katika hiyo sehemu unakaa, katika hiyo ploti unakaa, watu wanakudharau, ni kwa maana moyo wa Farao umewangumisha moyo ili wakudharau. Nataka nikuambie, soon and very soon something God will do over your life will make them to know that there is God in heaven. They will know you have God, you have good God. Mtu aseme amina, mtu aseme haleluya, mtu aseme amina. Bwana akasema nitabariki yule ninataka kubariki, nitangumisha moyo yule nitakao kumgumisha, na nitafanya moyo wa yule nitakaotaka. Bwana leo amenituma akaniambia, mimi nataka kubariki kanisa hii ya God's House of Deliverance. Mimi nataka kukubariki mtumishi wangu, mimi ninataka. Praise be to God. Bwana anataka kukuinua. Bwana amenituma ya kwamba anataka uanze kuvaa mavazi mazuri. Bwana amenituma ya kwamba anataka uingie level ingine ya maisha. Bwana ananiambia anataka uongezewe mshahara. Bwana ameniambia anataka biashara yako ipanuke. Bwana ameniambia anataka maisha yako ibadilike, ni kwa maana akitaka umuinua yule anataka na umshushe yule anataka. Na leo Bwana ametaka kukuinua. Bwana anataka kutubariki. Bwana anataka kunipa gari ili watu wa Pipeline wajue ya kwamba there is God in heaven. There is God in heaven. God will expand this church so that the people who dwell in Pipeline, they will know that there is God in heaven who has God has. Bwana atatetea kanisa lake, hata serikali itajua surely there is men of God in Kenya. Surely there is men and women of God in Kenya, because God going to do something great in our government.
God will do something great that will make them to know and to discover that these people, they have God, they are powerful God. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Watoto wangu watasoma mpaka university, mpaka wale walisema watasoma, they will come to testify and say there is God in heaven. If that man has educated their children, kama watoto wa huyo mchungaji wamemaliza university, kweli kuna Mungu wa mbinguni. Kama watoto wa huyo mama Pastor Josephine wamemaliza shule, kweli kuna Mungu mbinguni. Nataka nikuambie, ile mateso umekuwa ukipitia ni Mungu ameyalete, ili unapohangaika siku ile atakuinua, ili akadhihirisha kwamba kuna Mungu mbinguni aliyekuinua maisha yako. Si mtu aseme amen. Hiyo kukosa kazi, umekaa bila kazi, Helen, Mungu atakapo ataonyesha kweli Helen amekaa Nairobi hata kazi hana, lakini Mungu amekuja kumbariki na kazi kubwa. Pokea kazi kubwa, pokea baraka, pokea kibali kutoka kwa moyo wangu. Ninanena ubarikiwe kutoka kwa moyo wangu, ninanena uinuliwe kutoka kwa moyo wangu, ninasema upenye katika maisha kutoka kwa moyo wangu, ninasema ya kwamba ufanikiwe kutoka kwa moyo wangu. Ninasema Bwana amenituma akaniambia anataka kukubariki na anaenda kubariki mtu katika hii kanisa God's House of Deliverance. People, they will come to testify, surely these people are called by God, because we have been waiting them to get it finished. They have never get it finished. We have been waiting this church to be closed. It has never been closed, and they are continuing. We can see now Pastor he has a good car. We can see now Pastor is living in a good house. We can see washirika walio join mchungaji, they are living a good life. We were be waiting them to wakafilisike. Tuligojea wakafilisike, tuligojea kanisa ya God's House of Deliverance, tukasikia imenyamaza ama imefungwa, lakini Bwana anasema ya kwamba this round they will go, they are going to know that God has called you. They are going to know that you are born again Christian. Umeokoka, kuna muujiza inatendeka. Ile mavazi utaanza kuvaa itawaonyesha shwari umetembelewa. Ile viatu utaanza kuvaa itawaonyesha shwari umetembelewa. Ile maisha utaenda kukaa, ile lifestyle utaenda kukaa itawaonyesha hakika uko na Mungu. Mtu aseme amina. Mtu aseme nimepokea, hiyo ni yangu. Praise be to God. Oshakatalabazika leprikatalamuza shalabasa. Yes, Mungu anasema. Pastor Josephine pale KP ulikula mamboga. Bwana hakuwa anakutesa, alikuwa anataka siku ile atakuinua. Watu waseme hakika kuna Mungu, hakika kuna Mungu. Wale wataenda kuniona kwa TV, they will say surely there is God in heaven. Ni kwa maana naenda kuingia kwa TV zote zilio Kenya, si zile za wahubiri, ni zile za biashara, Citizen, KBC, KTN, NTV. Kuna mlango inafunguka, nitaingia pale. Watu wanasema surely there is God in heaven. If this pastor, he has managed to enter to KBC live in Jesus' mighty name. Si mtu aseme amina. Kuna watu wanaenda kuhamishwa. Kuna watu wanaenda kuingia maisha mapya. Kuna watu wanaenda kupokea baraka mpya. Kuna watu wanaenda kupokea kibali mpya. Bwana amenituma leo hii nikuambie, biashara yako itabaki vile tena. Watu wataenda kusema surely huyu dada tangu aanze kutembea na ile kanisa, kwanza tangu aanze kuingia kwa ile kanisa, ameanza kuwa na mapesa, amenunua tukutuku, amenunua pickup, amenunua gari, amenunua shamba, amenunua nyumba. Kuna kitu inatendeka. Ninasikia katika ulimwengu wa kiroho Kuna kitu inatendeka, ninasikia katika ulimwengu wa kiroho. There is something great is going to happen of our lives. I hear in the spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho, the Lord will change your life completely so that people they may come to testify and say, surely these people they serve a living God. Ningekuwa wewe ningesema amen kubwa. Ningekuwa wewe ningesema amen kubwa. Utaama hapo tulipokuwa tunakaa kwa Mwindi Mweusi, watu walitudharau, ilikuwa 2015. Tulipohama kwenda kwa mawe, waliacha wamejishika iliposa. Aya, wameenda. Wameenda. Mahali pale tulikuwa tunakaa pia kwa mawe, tukahamishwa kwenda kwa nyumba ya one bedroom. Watu wakaachwa wameshika vipose, walikuwa wanangojea tufungiwe nyumba, wao wakaachwa pale, na hata leo wako pale. Nakumbuka mama moja aliona mtoto wangu Faith amefukuzwa, akaanza kupiga makofi akiwa kwa balcony na furahia. Leo hii ako pale, maisha imemlemea, lakini sisi Bwana ametuinua na lifti. Naomba Bwana akuinue na lifti yake ya kiroho. Naomba Bwana akushike akuinue. Naomba Bwana akushike akuinue, ili ukafaulu kwa maisha. Waliopanga kukuchekelea, Bwana ataenda kuwaonyesha kwamba wewe umeokoka na unatumikia Mungu wa kweli, Mungu wa Biblia. Ni kwa maana maisha yako haitateseka, hautadhoofika. God will raise you. God will lift you. I release the blessing now. Bwana akasema, yule nitakayetaka kumfanya moyo wake mwepesi nitamfanya, na yule nitakaotaka kumfanya moyo wake mgumu nitamfanya, yule nitakaotaka kumbariki kwa njia nyingine nitambariki. Leo hii Bwana ameniambia anataka kukubariki. Si uinue mikono upokee hiyo baraka. Pastor Josephine, Mungu anataka ukikutana nao mabishop wakubwa wanakupigia saluti, kwa maana level yako wataanza kukuona. Bwana anakuweka kiwango kingine. Uliwaona wanaingia magari, hata wewe utaingia, ili mkutane kwa magari, unawainulia mkono, unawaambia Mushakarabaganta leprikatalabazaya. Inajua kwamba kuna watu wanakudharau. Ninajua kwamba kuna watu wanakudharau. Watu wanasema aka kapasta, hii kanisa iongezekangi. Bwana amefanya hii kanisa ikue hivi, ili kwa maana anaenda kuinua watu wakaweze kujua kuna Mungu mbinguni. Si mtu aseme amina. Si mtu aseme amina. Nasikia wingu ya roho imenibeba. Nasikia wingu ya roho imenibeba. Nikuambia kwamba hiyo ploti wamekuwa wakikudharau, kwa maana Bwana anataka uhamie ploti nyingine ya maana, uende estate, na wao wataona gari ikibeba vyombo zako hapo nje, ukiwaambia kwaheri na mtaonana tena, ndio watajua surely this lady tumekuwa tukisikia akiomba, tumesikia tukisikia kwa nyumba yake maombi, kumbe anaabudu Mungu aliye hai. Kweli tutaenda kwa hiyo kanisa anaendanga. Kuna kitu Bwana anatenda, watu waanze kukuuliza unashiriki wapi? Sijui kama unaelewa vile ninasema. Kuna kitu Mungu atatenda, watu watakuuliza huyu anaenda kanisa gani? Kutoka leo utukufu wa Bwana anaenda kukushukia. Watu watakupa jina nzuri. Praise be to God. Nikasikia siku ingine mtoto wangu alipewa suspension shule. Nikaambia mapasta wengine, wakaanza kunichekelea akisema huyo mtoto hatafukuzwa. Wakaanza kushikana kuomba, mtoto wangu nakutangazia vile utaenda university next year. Watashangaa, watasema surely this is the man of God. Watasema surely this man is called by God. Tumejaribu kumpinga, tumejaribu kumzuilia. Wakati my daughter Vija alipita mtihani class 8, ndugu yangu akaniambia sikupeleka pale Njenga, kuna shule ya mtu anaitwa Makindu. Akaenda Iyuni High School.
Anaenda kumaliza form 4 na hana balance. Kwanza shule tunaidai 2,000. Si upigie Yesu makofi. Tunadai shule 2,000. Sasa wakasema, na nataka akimaliza, kama Mungu ananijalia, niende na gari nimchukue na nichukue TikTok. Kuna wimbo yangu niliimba inasema God Father. Sina God Father ama God Mother, niko na Mungu ndiye baba yangu. Sema amen. Nimeimba na Kikamba na kutafsiria, sina God Father. Hao watu walisema tutaacha kukasaidia tuone, kamekataa chama ya maiti, wao ndio watakufa wao. Kamekataa chama ya kwenda mazishi, usiingie hiyo chama, wacha wao wakufe wao. Wewe utachangiwa hapa kwa barabara. You will never die any death and you will never die poor. You will be a rich woman. You will be a rich man. I declare and I decree in Jesus' mighty name. Whatever wamekaa wakasema ni yao, hiyo si yako, ni yao. Walikuwa wanataka kuwishi mtoto wangu asomee hapa, anasomea huko majuu, na huko watoto wanamuita mtoto wa Apande. Mimi naitwa Apande. Ama ni Apande ama ni Suda. Suseme vile ananiita Apande. Nilienda huko kukiwa na mkomo, hata principal wakaweka mikia huko. Kutoka siku hiyo watoto wananiita Apande. Umewahi mtu anaitwa Apande? Sema anointing. Sema anointing. Leo hii naachilia hiyo anointing juu ya maisha yako. Waliokaa wakakudharau, wakasema haka kana kulanga sukuma, kuanzia leo wataanza kuona unabeba kuku, una usichinjwe, hata uchinjie kwa plot. Na wache itupe ndamu iwatupie. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kitambo kuna mama tulikuwa tunaishi na tunapika chapati, wacha bei ile ashughulie. Mtoto anakimbizwa. Leo hii kukula chapati hata kwangu haitakikani. Hakuna mtu anataka chapati. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Unaenda na mtoto anataka tu biskuti ya kumule na hauna. Watu wanakuchekelea. Wamama mkono wao kama ni makazi na masista wananunulia watoto wao. Sisi hao walikuwa wanafanya hivi. Uko na vile, ako na katoto yake, bwana yake ako na pesa. Leo ananunulia watoto wake bulumbani, sisi hata bulumbani hatungeiona. Leo hii anapiga simu kila siku na hao watoto wake. Nitumie kitu, nitumie 500. Mungu atabadilisha maneno. Sijui kama unanielewa. Wewe umewahi ona mtu anakukijali ndani? Ni dada yako, mko na watoto wanatoshana, anamnunulia switi ya kubuni, ile ya kumumunya na wako ile ya kuweka kwa mdomo. Huyu ako na switi ya mti na mtoto wake anapewa switi ya si umewahi pewa unga, unga imetumiwa na wako na duka iko na maunga, anakupea ile unga wamebakisha. Ni kama sasa hiyo ndio ukuje kupiga. Saa hii anakupigia simu kwa nini? Mambo hubadilika, vitu vichinjanga, vitu vichinjanga, vitu zinabadilika. Na hata kuona leo hii naachilia mafuta ya utajiri, naachilia mafuta ya utajiri katika maisha yako in the name of Jesus Christ. Wanaongoja ufilisike, leo hii naachilia neema ya masuti na manguo, pokeeni katika jina la Yesu. Hata walio shule naachilia baraka. Msichana utandaiwa. Unasikia msichana wangu anadai 2,000 shule, tunadaiwa 3,000 na tuko na cheki ya 5,000. Sasa hiyo cheki ikipeanwa tunataka elfu ngapi kutoka kwa shule? Huyo ni Mungu ama si Mungu? Kuna wengine wanamaliza form 4 amedaiwa ngiri 150. Hawezi pata barua, sema si mimi ama watoto wangu. Bwana anasema mimi umbariki yule ninataka. Leo hii Bwana anataka Pastor Joseph, maisha yako ibadilike. Bwana anataka wamama mlio kwa hii nyumba, wasichana mlio kwa hii nyumba, vijana walio kwa hii nyumba, watumishi walio kwa hii nyumba kama mimi. Bwana ananipa gari ili nikitembea naye watu wa Pipeline wanasema hakika kuna Mungu. Kama ni Pastor Joseph ameanza kwenda na gari, alikuja Pipeline akiwa hata hana speaker. Saa hii nawashtua na hiyo speaker na naongeza za mbili. Eunice, Mungu akubariki.
Hii mic unasikia hapa inachukua mpako wa huko. Wewe basi usiingie kwa microphone yangu na kukemea kwa jina la Yesu. Kukemea. Na kukemea usiingie hapa katika jina la Yesu. Hii yangu ndio iko na nguvu kuanzia leo inazima hiyo yake. Hii yangu inazima hiyo yake. Kwa maana Bwana anasema ninataka kuwabariki, ninataka kuwainua, nataka uweke worship tukamwabudu.